Wauzaji mafuta wa kibinafsi wameanza mgomo wao leo wakitaka serikali kubatilisha hatua yake ya kuanza kutoza asilimia 16 ya ushuru wa mafuta. Haya yanajiri huku pia kesi mbili zikiwasilishwa mahakamani kupinga utekelezwaji wa sheria hiyo, kama Enoch Sikolia anavyotuarifu.
Picha ya hali ilivyokuwa katika eneo la viwandani jijini Nairobi. Nje ya hifadhi ya mafuta ya kampuni ya Kenya Pipeline, malori ya mafuta yalikuwa yameegeshwa. Shughuli ya usafirishaji wa mafuta kutoka hapa hadi sehemu mbalimbali za nchi ilikuwa imesitishwa. Kisa na maana, mgomo. Ni siku ya pili tangu bei ya mafuta iongezwe nchini, na sasa wadau katika sekta ya mafuta, hasa wale wa kujitegemea, wanasema kwamba hawataendelea na biashara hadi pale serikali itakapositisha utekelezaji wa asilimia 16 ya ushuru kwa bidhaa za mafuta.
We just want to withdraw what we do. Let him see if he can do it. Punda ikichoka si inaweka mzigo chini, inakatalia chini. What do we do? Sisi tume withdraw, tuna hata hatumwambii kitu.
Wanasema chao ni kilio cha haki.
A lorry load, 1 million shillings. To buy it now you need 160 more, 1.16 more. Where do we get this? We are already struggling with loans and other issues.
Huku malori ya usafirishaji mafuta yakiwa mgomoni, mwanaharakati Okiya Omtatah na hata muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini COTU wamepiga hatua mbele katika juhudi za kushurutisha serikali kupiga breki. Omtatah anataka mahakama kusitisha utekelezaji wa VAT kwa mafuta, akisema hatua hiyo ni kinyume na katiba, si hali na haina haki.
Double taxation anywhere across the world is a negative thing.
Enoch Sikolia, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.